Inawezekana kuna nyimbo nyingi umekuwa umezisikia na wadada wengi wakiimba au I'm a single ladies, I'm a single ladies na anafly au na enjoy maisha, lakini asilimia kubwa ya single ladies hawafurahii maisha hata siku moja, kwa sababu ya changamoto ya kimahusiano na kujihisi wapweke na kuwakosa wapenzi wa kuwapa support, kuenjoy na kufurahia maisha. Sasa hivi vitu yafaa viache mara moja single ladies, ili utengeneze fursa au fungue milango kwa ajili ya kupata upendo na kumpata mchumba haraka sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukiache haraka sana ni kuhisi kuwa single sio kitu cha kawaida. Kumbuka, kila mwanadamu ambaye umemwona sasa hivi yupo kwenye mahusiano alipitia kipindi ambacho alikuwa mpweke na alikuwa inawezekana alikuwa anawaza, oh my God, oh, nitampata wapi, nitafanya nini? Kwa hiyo hicho, acha hisia mbaya juu yako. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiache mara moja ni kukimbilia kumtafuta boyfriend eti kwa sababu uko single hivyo unahitaji mahusiano. Kumbuka, kutafuta boyfriend sio jambo ambalo ulikimbilie na uwe na pressure, bali uandae mazingira ili uweze kuwavuta wanaume sahihi. Lakini jambo la tatu, kitu ambacho inatakiwa ukiache mara moja ni kujisikia vibaya pale unapoulizwa kama uko single au umeolewa. Sasa kama ukiwa unaulizwa kwamba hivi wewe uko single alafu ukachukia, hiyo sio issue ya msingi, kwa sababu unapochukia ina maana inawezekana yule uliomchukia huenda alikuwa na nia kwamba anakuuliza either aanze mara moja kufanya process au akuconnect sehemu. Sasa usichukie, kuwa normal na ujisikie mwenye furaha na upo kwenye process kwamba itafanikiwa. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulizingatie kama ni single ladies, na hichi inabidi ukiache mara moja, ni kuhisi wewe una sura mbaya, hivyo hakuna mwanaume ambaye atavutiwa kwako. Kumbuka, wanaume sahihi na wanaume bora huwa waangalii sura kwenye kufanya mahusiano yako. Ndio maana unaweza ushangae kwa nini wanawake ambao wana sura mbaya ndio wapo kwenye mahusiano ya ndoa kuliko wale ambao wanajifanya warembo na wana uzuri wa sura. Hao ndio single ladies, au wanaingia kwenye mahusiano haya, wanaingia kwenye mahusiano, au wanatumika na watu wengi na wanaume wengi, na lakini at the end of the day wenyewe ni kusherekea tu ndoa za wale madada wenye sura mbaya. Kwa hiyo usijione mbaya, ila heshima yako utakayojiweka, jinsi utakavyojiweka na jinsi upambanaji kwenye maisha utakavyojifanya ndo itakupa tiketi ya kuingia kwenye ndoa. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie na ulifanyie kazi ni unasubiri boyfriend mwenye sifa zako. Ukiwa ni mtu wa hivi, bora hicho kitu kiache haraka. Kumbuka, hakuna mwanadamu yeyote aliyekamilika hapa duniani, hata malaika. Hakuna mwanadamu ambaye ni malaika. Kwa hiyo bora kama ana sifa ambazo umeona ni 2, 3 na unataka 10, basi kubaliana, alafu mkifika kwenye mahusiano utajua namna ya kumshepu ili aendane na zile sifa zako. Lakini jambo la sita ambalo unatakiwa ulifanye na ulizingatie, na hili ni kosa lazima uliache mara moja, ni kuangukia kwenye mahusiano ya mwanaume mwenye mke. Yaani hichi ni kitu ambacho kitagharimu maisha yako, ni kitu ambacho kitakupotezea focus, ni kitu ambacho utaingia kwenye mapambano ambayo hujui. Kumbuka, mume wa mtu ni sumu. Tafuta wa kwako. Wapo vijana wengi, wapo wanaume wengi ambao hawapo kwenye mahusiano. Kwa nini ung'ang'anie na mke na mume wa mtu? Tafuta wa kwako, muoneshe upendo, mtengeneze kama alivyotengenezwa na mke wake, ili na wewe ujue kwamba yes, huyu ni wa kwangu. Lakini jambo la nane, I mean la saba ambalo unatakiwa ulifanyie kazi na ulizingatie ni kuchumbia waume wengi kisa wewe ni huru, bado uko single, hakuna mtu atakuuliza. Hapana, lazima ujiheshimu na uweke mipaka, na usiruhusu kuanza kuchumbiana na wanaume wengi. Chagua baadhi, hata wawili wangapi, halafu chagua baadhi. End of the day ukifanya choice, tafakari, tafuta mmoja, mdiskasi, muongee ili muweze kufikia mwafaka, uweze kuolewa. Lakini jambo la nane ni pale unapohisi kwamba unahisi vibaya unapoona wapenzi wanapita wanafurahi. Huu ni mtu wa kuhisi vibaya. Kumbuka, ukiwa unafanya hivyo unajitengenezea mazingira yasiyo rafiki kwenye maisha yako, unajitengenezea ile hali fulani ya Kwa sababu hapa duniani kuna kitu kinaitwa karma. Ukifanya kitu kibaya kwa mtu na wewe huenda hicho kitu ni sawa unajifanyia wewe. Au unapomnyoshia mtu kidole hivi kwamba wewe umenikosea, lakini hebu angalia vidole vingapi vimeelekea mimi, kama vinne hivi vyote. Sasa vitatu. Sasa hiyo ni hatari. Bora wapende na furahia mahusiano ya watu wengine. Lakini jambo la tisa ambalo unatakiwa uliache mara moja ni kujifanya una mchumba kumbe bado kabisa. Yaani unatengeneza imagination kwamba unapoulizwa, bana mimi nipo kwenye mahusiano, mimi na mchumba bana, mchumba wangu yuko UK, yuko Hong Kong, yuko China, yuko Amerika, yuko Japan. Kumbe unadanganya. Kumbuka wale unaowadanganya huenda ndo walikuwa na lengo na wana ndoto ya kutaka kukuchumbia au kutengeneza fursa au kukutangazia kwa rafiki yake. Sasa unapojifanya hivyo, ina maana unaziba riziki zako. Lakini jambo la 10 ambalo unatakiwa uliache mara moja ni kujilaumu na kujihukumu kisa upo single. Kwamba unaona kwamba kuwa single hasa chanzo ni wewe. Unaanza kujihukumu na kuwa na majuto, unajiona wewe ndo haufai. Sasa hiyo ni hatari. Anza kujikubali, kujiamini, kujithamini, boresha maisha yako. Wanaume kibao tu watakuja, na leo leo inawezekana umpate mchumba sahihi. Asante sana.